To say for you and a very, very big good evening for everyone there. I hope that your evening is good and we appreciate God. We thank God for His goodness, love and grace that He gives to us. Niite mfunzi wa habari njema Apostle Dennis. If you like this video, subscribe to the videos and I hope that all it will be well, kulingana jinsi ambavyo unavyoleta ujumbe hivi mara kwa mara, na utapokea kila ambacho kinaitwa elimu bora, jinsi ambavyo unaweza ukajua ufalme wa Mwenyezi Mungu jinsi inavyofanya kazi. So allow me to continue with you as we continue, and I know that God will do you good. Basi leo tunaenda kuongea kuhusu mafundisho, jinsi ambavyo jihadhari bingu isije ikakutapika, kwa sababu umejua kuna vitu ambazo usipofuata maagizo, maelezo nzuri ambayo Mungu anakupatia, basi bingu inaweza ikakutapika. So jihadhari bingu isije ikakutapika na ukawa mtu mwenye haoni ufalme wa uzima wa milele na kupata wema wa bingu, baraka za bingu, fadhili za bingu. Itakuwa jambo la maana sana na jambo la busara ukizingatia. Somo letu tunatoka katika kitabu cha Proverbs chapter 31 verse 1. Somo la kwanza. Misemo ya mfalme Lemueli, usia wa mama yake aliyofundishwa. Misemo ya mfalme Lemueli, usia ya mama yake aliyofundishwa. Hizi ni mafundisho ambazo mfalme alikuwa anafundishwa, na ndizo zinaweza zikamkuza, ndizo zinaweza zikamsongeza karibu na Mungu. Bila kufanya hii, hauwezi kuwa karibu na Mungu. So lazima ufanye vitu ambazo zinaweza kusaidia kuwa karibu na Mungu. Ndio maana neno imesema usia wa mama yake aliyofundishwa. Na nini ambacho alifundishwa? Hebu tuangalie katika Proverbs chapter 22 verse 17. Proverbs 22 verse 17, what say? Tega sikio lako usikie misemo ya wenye hekima, mausia aliyofundishwa na mama yake. Mama husimamia wale ambao wanaoelimisha ama wale ambao wanaofundisha. That why God say, tega sikio lako na usikie misemo ya wenye hekima. Sio watu wapumbavu, sio watu wasiofaa, sio watu wasiojua ni wapo wanaelekea. Tega sikio lako na usikie misemo ya wenye hekima, ama usikie maneno ya wenye hekima. Elekeza moyo wako kwenye yale mafundisho. Elekeza moyo wako kwenye yale mafundisho, kwa sababu hayo mafundisho ndio inaweza ikakukuza, ndio inaweza ikakusaidia, ndio inaweza ikakutunza kukuwa mtu mwenye amekamilika vyema na kupata baraka za Mungu. Glory be to God. So as we talk about tega sikio lako, bingu isije ikakutapika. Manake bingu inaweza ikakutapika. So let us continue as we move forward. Let us check in the book of Matthew. Matthew chapter 7 verse 20, 21. Matthew 7:21. Let us check there and see what it say. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. So we can say the Lord, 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 Lord. Bwana, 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 Bwana. And the word tell us, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. So that means tunaweza tukasema Bwana, as we do meet a lot of people there, they are saying that praise God, Bwana asifiwe. Hizo ni vitu ambazo unaweza chezea tu, unaweza ongea tu, unaweza zungumza tu jinsi unavyotaka.
But as the word say, ya kwamba sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. That's why I'm talking about jihadhari, chunga bingu isije ikakutapika, because bingu inaweza ikakutapika, bingu inaweza ikakukataa, bingu inaweza ikakukataa na ukakosa kupokea wema, fadhili, utukufu ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Manake haukufanya the will of God, haukufanya kile ambacho Mungu anataka, haukufanya kile ambacho Mungu anapenda. So if you want to go far, if you want to receive the grace and the blessing of God, unafuata mausia, unafuata mafundisho ya watu wenye hekima, sio watu wapumbavu. Umejua nowadays tunapata watu wengine wapumbavu wasiojua kuhubiri neno, wanaokuja wanaelekeza watu na maneno yao, wanaongea maneno ya watu, wanaongea Unapaswa kutega sikio lako usikilize maneno ya watu wenye hekima. Mtu mwenye hekima ni mtu mwenye ako na Mungu. Hekima ni Mungu. That's why I want to say, chanzo ya kumjua Mungu ni kuwa na hekima. So ukiwa na hekima, ufahamu, utake kukuwa na ufahamu na kujua Mungu zaidi, utapata busara, mema, fadhili, utukufu ambazo Mungu ameandaa kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya ufalme wake, na hutaweza kupotea. So as he says there, ya kwamba sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Hiyo ndio tunataka kuzungumzia siku ya leo, ili tupate kujua ya kwamba as what say, ya kwamba sio kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Je, watu wengi wanasema Bwana Bwana ama iko vipi? Hebu tuende katika kitabu cha Hosea chapter 8. Hosea chapter 8 ili tupate kuchunguza mahali hapo. Hosea chapter 8, mstari wake, Hosea chapter 8, me investigate there. Hosea chapter 8, sura chapter 8 verse 2, what say? Waisraeli unililia wakisema, Mungu wetu sisi tunakukujia. Waisraeli wananililia wakisema, Mungu wetu sisi tunakujia. Hebu sikiliza mahali hapa, mstari wa 3, lakini Israeli amepuuza mambo mema, kwa hiyo sasa adui watawafuatia. So hata useme ya kwamba Mungu sisi tunakujia, tupige magoti uanze kulia, tumekujia tusaidie, lazima uzingatie, lazima ufuatilie mambo mema. Mambo mema hiyo ni mambo ya ufalme wa mbinguni. Na ndio maana amesema mahali hapo ya kwamba lakini Israeli amepuuza mambo mema, amepuuza mafundisho, amepuuza mambo ambayo anaweza kumsaidia, kumhifadhi, kumpa baraka. Anafanya tu vitu zake. So adui atamfuatia. Unapatia adui nafasi. Kwa maana wakati ambapo unaposongea Mungu na ufanye kile ambacho Mungu anataka, mbingu huwa inakutapika, Mungu anakutapika, unabaki peke yako. Japo useme ya kwamba kama vile ambavyo amesema Waisraeli unililia wakisema Mungu wetu sisi tunakujia. Hata umwendee bila kujua sheria zake, bila kujua njia zake, bila kujua wema wake, basi utapata kwamba hakuna kitu chochote kizuri ambacho kinaenda kutokea katika maisha. Hebu tuangalie tunaposonga mbele katika kitabu cha John chapter 13 verse 13. John 13 13. John chapter 13 verse 13. John 13 13. Maandiko inatuambia mahali hapo hivi. John 13:13. Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, ninyi mwasema vyema, kwa kuwa ndimi. So wakati ambapo anapotuambia Israeli wamekataa mambo mema, tunamuita Mungu, tunamuita tu Israeli. Walikuwa wanamuita Yesu namna gani?
Mwalimu na Bwana. Na wakati ambapo unakubali, unazingatia ile mafundisho ambayo Kristo anayeleta, ambayo Kristo anayofundisha, basi umepata mambo mema, umekubali mambo mema. Na hiyo ukimuita Bwana, ukimtafuta Bwana, ukimlilia Bwana kwa any situation, ikuwe ni magonjwa, ikuwe ni marriage, ikuwe ni any situation ambayo unaopitia, wakati umekubali mafundisho yake, ufuate mafundisho yake, utii, ufanye vile anavyotaka, you will receive the blessing of heaven. Utapata baraka za mbingu, utapata wema wa mbingu, utapata utukufu wa Mungu katika maisha yako. So tukimuita mwalimu, hebu tuangalie 14. Anasema basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewaosha ninyi miguu, ninyi pia mnapaswa kuoshana miguu. So kama yeye ametuelimisha, kama yeye ametufundisha, hata sisi pia tunapaswa ufundisha watu wengine ili ukuwe karibu na Mungu, ili Mungu akuwe karibu nawe. Glory be to God. Let us continue. In another verse, mstari wake, we are talking about mtu kujihadhari, mtu kujiangalia, usije ukawa mtu mwenye unaita Bwana Bwana na bingu inaweza ikakutapika. Bingu ikikutapika, unasahaulika katika wema wa Bwana, unasahaulika katika fadhili za Bwana, unasahaulika katika utukufu wa Mungu, unasahaulika kabisa, maanake bingu imekutapika. Hebu tusonge mbele ili tuweze kupata mwelekeo mzuri. In the book of James chapter 1 verse 22. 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 Hapo ndipo tunapata somo lingine. James chapter 1 verse 22 ili tuweze kusonga mbele katika misemo ingine. James 1:22, maandiko inatuambia mahali hapo, msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno, lakini neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Bali litekelezeni kwa vitendo. What it says there, ya kwamba msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake. Tunapata a lot of people ambao wanasikiliza tu maneno yake, na kwa kusikia tu neno lake, excuse me, you can't be his friend, you can't receive anything good, grace of God, glory of God, wema wa Mungu, fadhili za Mungu, baraka za Bwana, you can't receive. So that why he says there, msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali tekelezeni kwa vitendo. Tekelezeni kwa vitendo. Tuwe watu wenye wanatekeleza, sio kusikiliza tu. Tunapata watu wengi wanasikia habari zake Mwenyezi Mungu, na kwa kusikiliza habari zake Mwenyezi Mungu haitakusaidia kuona ufalme wake Mwenyezi Mungu, haitakusaidia kupata baraka zake Mwenyezi Mungu kwa sababu umesikia. Hapana, la asha. Mungu haandamani na watu wa kusikia. Mungu anaandamana na watu wenye wanatekeleza zile mafundisho ambazo anazotuambia. Au ndio watu ambao Mungu anaandamana nao. Ndio maana amesema mahali hapo ya kwamba bali tekelezeni kwa vitendo. Tuwe watu wa kutekeleza kwa vitendo. Yoyote anayesikiliza hilo neno lakini atekelezi, huyo ni kama mtu anayejiangalia sura yake mwenyewe katika kioo. Mwenye anasikiliza na atendi. Unapaswa kusikiliza the word of God, After kusikiliza the word of God, do what God telling you, do what God wants, and you will receive the favor, the blessing, the glory that God is going to bring for you. Kwa maana uweza na nguvu ziko kwake, hakuna kisichowezekana kwa Mungu, yote inawezekana. So ukiwa unataka kupata mema, ukiwa unataka kupata msaada, ukiwa unataka kupata fadhili za Bwana, utukufu wake, rehema zake, ushindi wake, ukuwe mtu mwenye anasikiliza na kutenda, kutekeleza. Nimesikia, nimeambiwa nichukue hii kikombe niweke hapa. Basi sio kusikiliza tu, unapaswa kuichukua na kuiweka pia mahali penye umeambiwa. If you want to receive, if you want to see the glory of God and the favor of God, you must be a doer. Mtu mwenye anafanya. Because God loves those people that do. Mungu anapenda hao watu wenye wanafanya kuliko wale wenye wanasikiliza tu. Let us continue to go to another word in the book of katika kitabu cha second last, hiyo ni John, First John chapter 3 verse 18. First John chapter 3 verse 18. John wa kwanza, First John chapter 3 verse 18. Not second, First John chapter 3 verse 18. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:18. And 3:18 inatuambia hivi. First John chapter 3 verse 18. Therefore what says 3:18. Watoto wangu, upendo wetu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Watoto wangu, we are the children of God. If you want to be a children of God or a son or a daughter of God, you must have love. Na hiyo love sio love tu ya kwamba Mungu nimekupenda, excuse me. Isiwe love tu ya kwamba Mungu nimekupenda, Mungu wewe ni mwema. What tell us ya kwamba watoto wangu, upendo wetu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na wa vitendo. Tukuwe na upendo wa kweli na wa vitendo. If we need to continue with God, kama tunahitaji kuandamana naye, tunahitaji kupata wema wake, tunahitaji kupata fadhili zake, tunahitaji kumfikia, tusiwe na upendo wa maneno matupu, bali tuwe na upendo wa kufanya pia vitu ambazo Mungu anazotaka. Hebu tutoke hapo tusome kitabu cha mwisho katika kitabu cha Romans chapter 2 verse 13. Hiyo ndio kitabu tunaomaliza nayo. Romans chapter 2 verse 13. Romans 2:13. Romans 2:13. Hiyo ndio kitabu tunamaliza nayo. Kumbuka mahali pale ile ambayo tumesoma imekuwa First John chapter 3 verse 18 ambayo imesema vizuri ya kwamba watoto wangu, upendo wenu usiwe maneno matupu, bali uwe upendo wa kweli na vitendo. Tukuwe na upendo wa kweli na wa vitendo. So if we check in the book of Romans, last reading, Romans chapter 2 verse 13. Romans chapter 2 verse 13. Hiyo ndio tunamaliza nayo. Amesema hivi, wacha tuanzie 12. Wale wanaotenda dhambi bali kuijua, bila kujua sheria Wataangamia ingawa hawajui sheria, na wale wanaotenda dhambi wakiwa wanaijua sheria watahukumiwa kisheria. Ehe, tu inatuambia hivi, maana sio wanaosikia sheria ndio walio waadilifu mbele ya Mungu, ila wenye kutii sheria ndio watakubaliwa kuwa waadilifu. Sio wanaosikia bali wale tu. What say, maana sio wanaosikia sheria ndio waadilifu. Amesema ndio waadilifu mbele ya Mungu, mbele ya Mungu, ila wenye kutii sheria. Mungu anataka wenye kutii sheria peke yake. Ukiwa mtu wa kutii sheria, you will receive the glory of God, the favor of God, the grace of God. So please like, share and subscribe to the video, and I hope that you will receive more teaching as we bring. Mungu akutende mema. Whatever that you are going through, iwe magonjwa, iwe dhiki, iwe ni ndoa, iwe whatever that you are going through, if you know that you are able, ama uko karibu na mimi, unaweza ukanipigia simu ni 0716 559199. Ukiandika ujumbe tangulia na jina lako. Mungu akubariki na akutende mema. Bwana, naombea msikilizaji, mtende mema, mfungulie milango, wema wako na fadhili zako siandamane naye, ili aweze kujua sheria zako na kutii na kutenda kila ambacho unachotaka. Baraka zako simfikie. Wale walio na magonjwa waponye, wasiojiweza mfalme wawezeshe, wanaougua katika maradhi mbalimbali washughulikie. Tuone mikono lako na fadhili zako. Tunaulizia na tunaomba na tunaamini ya kwamba utatenda. In Jesus name we pray and we believe. Amen. Bwana akubariki na kutende mema. Shalom and shalom. Bye bye. Mungu akubariki sana.